SIMULIZI ZA MATUKIO:
Waziri wa ulinzi wa Urusi ameahidi kujenga safu ya kila aina ya silaha na kuimarisha teknolojia ya anga ili kukwepa vyema ulinzi wa anga za Ukraine na kuboresha uzalishaji wa ndege zisizo na rubani baada ya mfululizo wa udhalilishaji wa Urusi kwenye medani ya vita nchini Ukraine. Tangu Moscow ilipotuma wanajeshi nchini Ukraine Februari 24 mwaka jana, jeshi lilokuwa na nguvu kubwa la taifa lenye nguvu la zamani limekuwa likishindwa mara kwa mara na kuzidiwa ujanja na jeshi dogo la Ukraine ambalo linaungwa mkono na Marekani na washirika wake wa Ulaya. Mzozo huo umegeuka kuwa vita kali ambayo imeua na kujeruhi mamilioni ya wanajeshi wa pande zote mbili pamoja na raia wa Ukraine.